Lakini si kwa ubaya. I was asking myself, why was Gaucho crying on the interview akiongelea Mama Ida? Hakuna mwenye anafikiria hiyo familia. Hata juzi juzi watu wameweka picha yangu na mama. Yani qualification for work in this country will amaze you. So that was Gaucho crying literally kwa interview on a national television. Gaucho is crying because he feels like people have neglected the Raila's family. Gaucho is crying. We saw kama Winnie ndio huyu ni babake and she was insulted, akaambiwa enda uolewe just because she was defending the party of the father. Winnie did not even shed a tear. So Gaucho anadhani watu ni wajinga. Nafikiria hiyo familia. Enyewe mtu kupata kazi si rahisi, sio rahisi. You love to simp. Hii ya Gaucho hata sasa si simping. Hii ya Gaucho ni upuzi. So hata ukiuliza Gaucho tu shweli, Gaucho ulikuwa unalia nini? Why were you crying? Because someone placed your picture ama anyway, jana nilisema hapa Kisumu watu wataingia bila maringo, so sitaki kutaja jina ya mtu, lakini there's something that really happened finally. Gaucho was just a by the way. There is a guy who was really shouting, "Hamkuji Kisumu, they will not step in Kisumu." Sijui kama umemwona leo amesema you are welcomed in Kisumu but come with agenda, na amekuja na roho ya chini. Number one, alienda karibu pesa yake. He called the student body sijui Kisumu University. There's a university there in Kisumu and the hata wachana hata si not, unajua kitu funny, he did not even summon the Maseno University. He did not summon the Kisumu Poly University. We have Catholic University. We have Riat University College. So instead of summoning the main campuses in Kisumu, he looked for certain small small cohorts ya wanafunzi wanajiita sijui there's a smaller university in Kisumu hapo. Akaenda kwa leadership ya students. Then he was like he gave those students 1500 1500 1500 and told them, nyinyi sasa muende mseme we are not going to attend that rally. So you see these students na kichwa zao kubwa kubwa, ungedhani rally ilikuwa inafanyika kwa university yao. They come and now start threatening people that we are not going to attend as the student organization. Who knows that organization ya student? Sasa kama hata SONU ndio haiwezi simama na icondemn rally, and that is SONU or Muso. Then someone, a certain small cocoon ya ma students of a university that is not even chartered in Kisumu wanapewa 1000, 15, 1500, they come and now they were condemning. As if that was not enough, huyu fala wetu akaenda akatafuta bodaboda chairpersons and the bodabodas of Kisumu, and he took around 500 of them. Then akawambia, now I want you to go to the streets and you run with your bikes and you say Kisumu no peace. So unajua bodaboda guys are also funny. Wakaweka testing. Yani they were seducing the money from this guy. So wakaweka testing, testing. Mic testing, wakachapa street mara ya kwanza. So the guy saw that, now this one will prove to the big boss. No, the big boss is William. So this one will prove to the big boss that Kisumu is not penetratable. Kisumu hawataingia. Wakatoa pesa yake. Was giving around 1000 to 1500 to the boda boda guys. Immediately the boda boda guys were like, confirm you've received this from Honorable so and so. Wakamwambia, bro, wewe sio mtu wa Kisumu, do not give us instructions, go screw yourself huko. Yani the guy was desperate. Instead of now coming back at chest thumping, akaona options zimeisha, yani amejiona fala. And these things we said here, I had started saying from last week. Nasema Kisumu is penetratable. Kisumu tunaingia yani smoothly. Ina slide ndani pole pole, like yani haitaki hata lubricant, very penetratable. And that's how they were going to go to Kisumu. Mheshimiwa amebaki analia kama Gaucho, "Hiyo familia hawaiangalia hata leo." And Mheshimiwa Maki, Mheshimiwa was very vocal on radio station. If they come to Kisumu, let them come. We let Kisumu, let them come. They will not go to Kisumu. We don't want Kisumu. Kisumu is Linda ground.
Nakwambia jamaa, wanafunzi wamekula pesa yake, bodaboda wamekula pesa yake, alafu akampatia kidole cha kati, wakamwambia bwana bro, jikunure na kule. Hao wasee wanakuja Kisumu, pende usipende, na wewe si unajua kitu funny, they told him you are not a member of parliament of Kisumu, enda ambia watu wa kwenu, hao watu hawakuji kwako, wanakuja Kisumu. And that instruction came after wameshararua pesa ya umse. Yaani nakwambia si Babu na Sifuna wanafanya wasee wana benefit. Students naye wamekula huko pesa 15 15 15, bodaboda 500 wamekula tena pesa za umse. Alafu unajua mse ana struggle ku convince State House. And I was asking myself, let us assume you watu 500 wamepatia 1000 1000, that is around half a million. Half a million na umse anatoka place yenye hata shule zingine watoto hawana desk. What do you think, half a million haijatosha kujengea shule mzima desk? Half a million na umse anatuma kwa shule zingine watoto wanasoma chini ya miti. Hasa half a million haijatosha construct class, lakini wanakubali kutumia half a million ili wapatie wasee wakuja wasumbue. Hiyo ni bodaboda tu, wakuja wasitupishe kina Sifuna wasiingie Kisumu. Amechukua another half a million amepatia students, yani mpige kelele Kisumu muonyeshe. Yaani wanataka ku please Prezo. Na unajua ujinga yao, hawajui Prezo ameshajipanga. Huyu msee juzi kama ameita watu wa ODM kinini State House. Amewaita State House na Kisumu walikuwa wanafanya grassroots. Homa Bay walikuwa wanafanya grassroots, wanaangalia venye wanaweza penetrate watengeneze story na kura. But unapata huyu MP ana simp. Nakwambia msee, yani leo amesoma kamwa tu kuongeza ati nawakaribisha mkuje Kisumu, sasa mkuje na agenda. You can know if kama hao ndio wase walinda ground na hawana agenda, mbona wafundishe kina Sifuna kitu ya kuja kusema Kisumu? They should mind their business. Ni watu walinda ground au walindie Prezo ground. Unacheki, hatuna issue na hao, but let them take care of that ground. Sisi hawatasikia hata tukiwaambia sijui ati mwende kwa hiyo kitu yenyu mseme hivi, hapana. We don't care. Lakini wameinvest, wamechukua pesa zao. Unajua kitu imenibamba, huyu msee amekulwa do. Akidhani anaweza control Kisumu. Tulijua Kisumu hawezi control. Unajua sio Kisumu si wajinga. Yeye ameimagine that sasa because wanachukua advantage eti amepatiwa kile, kuna macheo wamepatiwa parliament, wako kwa makomiti, wamesimamia sijui makomiti gani. Sasa wanataka kuplease Prezo. Na wajui hii yote ni strategy ya Prezo. I tell you, bado bado watalia Gaucho station. Hiyo familia hiyo galita tena. Acha mimi nipumzike, nataka kutoka jioni niende nione venye kiwanja imetengenezwa. Kesho tuko hapo kwa mpigo, tunaanza kukaribisha kina Sifuna, tunaenda kwa kukutania mahali inaitwa Gambogi. Tunakuja nao tutoke Gambogi wapige hapo ka waongee Gambogi, tushuke chini. Sasa tukiingia Kisumu, unajua kutoka Western place ya kwanza ukiingia Kisumu afike Kiboswa, tupige story Kiboswa kidogo, tuteremuke wafike Riat, tupige story hapa Riat tena kidogo, tushuke chini tufike hiyo Mamboleo Junction, watu wapige story, alafu Kondiko pia watu wasimame hapo wapige story. Nakwambia Kisumu kesho itakuwa kutamu. Hii haiwezi ifai hata ukose. Kesho Kisumu ni kutamu mbaya sana. Alafu wale bodaboda wamekula matao, ndio bodaboda watakuwa wana lead, eh? Au ndio chase ya hii rally itakuwa ni bodaboda wameshakula thao. Unajua Sifuna hawalipi, wanalipwa na opponent. Washakula leo hiyo thao. Hiyo unajua ya kumwaga fuel. Kesho wanakuja kukutania Sifuna na Kiboswa. So hiyo convoy inakuja. You can imagine that snake the way it will be flowing, and I like that. Unajua sasa hii hata hiyo familia watu hawaangalii. Juzi picha imetoka yangu na mama.